Yes guys, bana mimi kuna kitu sijafurahia. Hmm? Unajua haikuangi rahisi sana kuja niongee hapa, lakini sasa leo ngoja niongee ya mwisho na sitaongea tena kuhusu story. Eh? Tom Mboya bana, hii ni shule yetu na shule kubwa na kuna kitu hainibamba. Unajua hakuna vile mtu anaweza toka from nowhere anatuambia ati hakuna ukimwi. Eh? Kwanza unatuchafulia jina haji kama Tom Mboya. Tom Mboya ni shule kubwa bwana. Hmm? Unatupia tu from nowhere unaweza kusema ati Tom Mboya, oh sijui niko na ukimwi na sijui ni dem. Kuna dem na alinipea ukimwi na kwa hii shule. Bana, Tom Mboya ni shule kubwa bwana. Hmm? Hiyo ujinga mtu anaanza hapa sisi hata taki maneno. Hmm? Ama ni aje Tom Mboya? Hiyo maneno ni bamba by the way. Nilikaa chini na watu wakatoka sema hiyo si poa. Hmm? Mtu unatokaje tu from nowhere? Ati wasee, niko na ukimwi, nimepimwa na naugua, nitendea madawa. Ukimwi gani? Eh? We kijana, wacha kupea watu stress hapa shule. Hmm? Juu I'm sure intention yako ni kupea watu stress. Wewe kama mmekosana na ex wako, hmm? Malizeni hivi vitu chini ya maji. Hizo story ukimwi ati oh, demu hapa shule amekupea ukimwi, mbona usimtaje? Eh? Mbona usimtaje? Utafanya mtoto wa mtu ajiue bure juu yako. Hmm? Sasa tunataka kujua whether it's true or false. Kama ni ukweli jiekee, kama ni uongo jiekee pia. Hiyo vitu ya kutangaza ukimwi yako. Hmm? Sasa unataka kuniambia huyo mwenye alikuwa na crush sasa ana feel aje? Eh? How is she feeling? Unaweza fanya mtu ajiue bwana juu yako. Eh? Tena kitu kingine nimeangalia bana, there is no way. Wewe unajua wase, niwaulize. Huyu jamaa aliingia hapa, ameingia hapa last year. Alikuwa amenona? Si alikuwa tu hivyo venye yako? Eh? Si alikuwa tu hivyo venye yako? So ni kumaanisha hata kama ni hii ukimwi hajaipata hapa shule. Huyu mtu ametoka na hiyo ukimwi kwa kwao nyumbani na intention yake naona ni kama ni mbaya. Hmm? You how it comes unatoka tu from nowhere ati wasee niko na ukimwi. Eh? Furthermore unaitangaza. Eh? Badala ya uende hata kwa advisors pale wa kuadvise will you take on life. Hmm? Ah. Eh? Kwanza kitu nauma sana ati ni mtu wa Tom Mboya hapa ndo ametupea. Basi kama ni mtu wa Tom Mboya hapa ndo amekupea, mbona usitaje huyo mtu, eh? So that Tom Mboya mzima ikuwe ready juu tu, ule hapana. Hmm? Ati yo huyo dem ndo alinipea, huyo dem ndo alinipea. Nani ashaona mtu na dem? Ushaona MORIO wa Pokot na dem? Huyu kuna dem anaweza kubali huyu? Ati niligeuka nikakuwa fuck boy. Fuck boy anakuanga hivi. Fuck, fuck. Bani story ya nibamba. Hmm? Umekosea jina kubwa kubwa kwa shule. Eh? Umekosea jina kubwa kubwa sahi, the big names like Kenyan Boy 254 umekosea. Big names like Baba Femi politicians umekosea. Wanatembea hapo nje anaulizwa, ai, kwani Tom Mboya siku hizi kuna watu wa ukimwi? So sad. Hmm? Umekosea the entire school. Eh? Hasa bana, hii maneno kuja nayo clear, la sivyo sisi tutajua viboko, tutakutandika viboko. Wewe kijana, hii maneno ya ukimwi si kitu ya kucheza nayo. Ungesema hata diarrhea unahara, tunge understand maybe ulikula githeri baridi. Lakini ukimwi bwana. Hmm? Unafanya mpaka mimi nini juzi asubuhi nimeenda nikapimwa nikapata mimi niko negative nikafurahi, lakini sijafurahi juu najua kuna watu wengine umeumiza. Eh? Hii si kitu cha kuchukulia jokes jokes hivi. Bana, nimekasirika sana bwana. MORIO Pokot, naongea na wewe, najua unanisikiza. Please come on wall and say the truth so that the entire school may know the truth. Kama ni ukweli wakuwe relieved. Hmm? Watu wanashangaa, watu wasi wanashangaa, your best friends wananiuliza. Eh? Bro, is this comedy or is it real? Eh? Hiyo ni maneno mbaya sana. Na mimi najua ni ukweli uko nayo. Na sasa juu ni ukweli uko nayo, mimi tunajua ni hatujapata hapa shule. Acha kuharibia watoto Tom Mboya University jina. Tom Mboya University students are very clean. Unless umekula watu huko nje, zile nje chafu chafu. Unaenda kwa mama mboga, badala ulipe tu pesa vizuri, wewe unalipa na please call me. Mama mboga anakupay back na ile kitu, kumbe ni chafu. Eh?
Alafu nakuja hapa ati one of our guys, one of our students, one of our comrades ndiye amenipea. Wewe nani anaweza kupea wewe? Eh? Bwana, tukue serious bwana, tukue serious. Unafanya mpaka saizi hata marafiki zako wakikuona unatoka mbio. Juzi niko na mwingine pale akaona, tukaona unakuja, akaniambia Portus, mimi naenda hivi. Nashangaa naenda wapi? Kumbe anatoroka ja ukimwi. Hiyo si mzuri. We appreciate the fact that you don't fear stigmatization, and that is good. Eh? I also understand and I also thank you for coming clearly and telling the whole school that you are HIV positive. Si vibaya, at least kuna wenye sasa wamejua, siwezi cheza karibu na Morio. Atanipaka nini? Atanipaka mafi. Eh? Ai, sasa kuna amejua wasase kaini rada Morio akikohoa tunatoka mbio, tunatoka mbio. At least mwasaidia. But sasa unaangalia pia the majority. Kuna wenye umekosea including wazazi wako wanafeel aje? Wazazi wako kwa zile za is it comedy ama ni ukweli? Kuna vitu huwezi piga nayo comedy ndugu yangu. Wewe ushaona hata akina Eric Omondi big comedians wana joke na vitu za ukimwi. Hii ni serious. It will never heal. No one will ever trust you. Utakuja baadaye uambie ati manzi ilikuwa jokes. Jokes gani? Utakata demu nani? Na hiyo upuzi umepost? Eh? Ati niko na ukimwi. Wewe unajua ukimwi ni nini wewe? Ungesema hata kansa, kansa unaweza enda pale, tunaweza danganya watu tulienda ukatibiwe ukapona. So uko sawa. Ukimwi. Hiyo ishaingia kwa akili ya watu, sasa hivi tena najua kuna ukimwi maana. Hata manzi mimi sikudanganyi, mimi kwa before tumalize, mimi natoka mbio. Sasa nikangoja kukua positive. Eh? Eh? Ati tu huyu Morio wa Pokot mwenye ameingia shule akitembeanga TV kama kuku, ndio sasa anatuambia bado ako na ukimwi. Basi kama ni ukimwi uliingia nayo juu uliingia ukitembea kama kuku na hiyo style moja nimekuwa nayo mpaka saa hizi. Ungewacha hata Fovins ule best yetu ule mnono angeleta jokes kama hii tungesema ah, Fovins hii ni uongo bwana. Eh? Lakini Morio wa Pokot wewe bwana, ambia watu ukweli bwana. Chukua video, onyesha watu kama unapimwa. Ona hiyo plus. Tujue maneno ni ukweli. Mimi sipingi your statement. Ulisema uko na ukimwi. Mimi najua ni ukweli juu umesema uko nayo na hatuwezi pinga maneno yako. But the mimi kitu nakataa ni ati unatuambia ati mwenye amekupea ako hii shule. Uongo. Wacha kuharibia wasichana wa Tom Mboya University jina. Ukienda kukula zenye zimeharibika huko nje, kula peke yako. And I'm urging all our ladies in Tom Mboya University, please, avoid Morio Pokot as time goes like hell until when that guy will give us his last statement telling us the truth. Unafanya mpaka marafiki zako wakina Addison na Madhegania TV, very strong YouTubers, wanaogopa kutoa content. Wananiambia bwana, hey. So watasema all YouTubers wako nayo bwana. Eh? Mimi sijafurahia na niko hapa on the behalf of all the school. Hii kitu nimekaa chini nikaona ni mbaya. Badilika. Eh? You can do good. You still have time. You are a young man. If it is true you have it, tutakuombea, tutakuguide, tutakusaidia bana. We are ready for everything. Tutakusaidia, hatuwezi kuacha. Furthermore, mimi nitakutag mpaka hata ne? Mpaka hata nani ya ku, watu wa Amerika wakuone wakusaidie. Niwaambie watu wa Amerika kuna mmoja wetu hapa Tom Mboya ako na kaswende. Mtamsaidia aje? Watakusaidia. Wakishajua uko na kaswende, watakulipia, watakutoa hapa wakupeleke university, Oxford University, wakulipia fee ya huko, umalizie huko hivyo juu huko hivyo ni rahisi ukikohoa uko na ile mask ya nini ya hiyo ingine ya wazungu yenye inashika inazuia vitu mingi. Sasa we tukonfirmie kama ni ukweli uko nayo so that kama utakuwa unapita kwa barabara hatuta kuignore, tujue uko nayo hii, so that tukienda kama ni hi ni hi. Kiko natoka mbio. Juu kweli huwezi kuhoa na mimi nikapata God bless. Hii haitaki maneno ya God bless, ni ukimwi. Eh?
Hii maneno hii tutachunguza. Morio Pokot, I want to meet you very soon so that we can talk about this thing and I'll have to inform the whole school on this channel. Hapa hapa ndo ndawaambia. Yeah, thank you guys for listening to me. I am Kiongozi Portus. Na I'm sorry for all this. I was just representing my humble girls. Manze, msiharibiwe jina. Hmm? Bado tunachunguza maneno vizuri sana, tujue kama huyu jamaa. Unajua sasa kitu hata mimi unajua hii kitu angesema hata mtu anakwambia akona ukimwi na yenyewe hata picha anapostia watu inakaa ukimwi, eh? Alafu anaamua kuchange walking style, anatembea kama kuku ambayo ni style ya ukimwi. Yani you can do better, my friend. Hmm? So in the next one hour I'm going to meet that boy to talk you maneno tuongee vizuri, then I'll be posting it here, mujue the final statement ya kijana. Kama ni ukweli mtajulia hapa, kama ni uongo mtajulia hapa. Sawa.